Let me ask you, because pengine mara ingine ninaambiwa ninasema maneno ambaye haifai. Niko na swali moja tu kwa Uhuru. Kuna kitu mzuri umewahi kuona William Ruto amefanya Kenya hii? Kuna kitu yoyote umewahi ona? Because every time you take the microphone, my brother and our former president, you speak as if when you were president we used to live in heaven. Maybe you don't know. We equally suffered when you were president. Let me tell you, things were terrible before you became president. Let me inform you, President Uhuru Kenyatta, farmers used to buy fertilizer at 7,500 shillings when you were president. Today, when William Ruto is president, they are paying 2,500. Let me inform you, President Uhuru Kenyatta, because you may not know.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot amshambulia Uhuru kwa kumwambia arudishe pesa ambazo ameficha ughaibuni. Hii inafuatia mkutano wa wanachama wa chama cha Jubilee uliofanywa ukiongozwa naye aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni mstaafu. Seneta Aaron Cheruiyot alisema Uhuru hajawahi ona kitu mzuri kwake Rais Ruto na kusisitiza kwamba Wakenya waliteseka vikubwa akiwa rais ukilinganishwa na sasa ambako SHA inafanya kazi, wakulima wananunua mbolea kwa bei nzuri na kadhalika. Hebu tumsikize.
When Kenyans used to be unwell during your days, and you had NHIF as the only public insurance provider, when you went to hospital, the only thing NHIF could pay for was 1,400 for bed capacity. Today, you can meet more than 10 million Kenyans who have walked into a hospital, both public and private, and have had their bills either partially or fully paid for by SHA. That is the work of William Ruto, let me tell you, my friend. Let me inform you that when you're president, the dollar had gone all the way to 170 shillings. Today, it has been stabilized because of the good work. When President Mwai Kibaki handed over this country to you, the debt was at 1 trillion. You left it at 10 trillion. In fact, the problems that you are facing today, this economic hardship that you are saying Kenyans are facing, it is because of your illegal borrowing, money which we cannot see even what you did. In fact, I am tempted to believe what the former Auditor General Ouko once alleged in 2015, that that money never made its way to Kenya, that it was banked into private accounts in Panama, where you and those like you have private accounts. Then you dare come back to us today and say Kenyans are facing hardship. If you know Kenyans are facing hardship, Mr. Uhuru Kenyatta, bring back the money that you stashed abroad into this economy and things will become better. Wacha maneno ya kutusomea somea kila siku. Ni kama tulikuwa tunalamba asali na maziwa wakati ulikuwa rais. Maisha yalikuwa ngumu hata kushinda hii ya saa hii bana. Ni vile tu wewe huko unajua.
Tutaendelea kukuletea yote yanayojiri, na iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuendelea kutegea Washy TV, na wewe ni wetu, na siku moja itajipa. Jina langu ni Washington Mwage. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington